Kuoa wakati wowote na idadi yoyote ya wanawake. Haya ni maneno ya Mrima akimwambia bibi yake Mangwasha. Na hii ilikuwa ni wakati wa staftahi wakiwa nyumbani kwao Mangwasha.
Unafunza biology?
Na Mangwasha alikuwa ameamua kumkabili mume wake
Biology.
ili kuthibitisha tuhuma zake. Pale anamwambia, "My love, una uhusiano gani na Sagilu? Jana nilishuhudia akikupa pesa nyingi sana. Kumbuka vile alivyokutusi alipoona usuba wetu hawezi kuvunja. Kumbuka kile kivangaito siku ya harusi yetu. Vuta fikra mme wangu, jihadhari usimkumbatie simba ukidhani amelala au anakutafutia mke mwingine." Mangwasha alipouliza pale au anakutafutia mwingine, ndipo Mrima anasema sina mke mwingine, lakini hunizuii kuoa mwingine. Mimi ni mwanaume, ninaweza kuoa wakati wowote na idadi yoyote ya wanawake. Haya, maudhui yanayojitokeza pale ni ubabe dume, hivi kwamba mwanaume anaweza kuoa wake wengi akimtumia mwanamke bora ajihisi ile kasumba yake kama anatuzwa, ilhali mwanamke anatwezwa. Keza katika riwaya ni kwa mfano Lesulia anaweza kumpa mkewe talaka kwa sababu hana mume, hajabarikiwa kuwa na mtoto, ilhali ye mwenyewe ndio ana shida. Kumbuka Nanzia anapofanya usuhuba na Muhindi anapata mtoto, anapofanya usuhuba na Sagilu pia anapata mtoto ambaye anaitwa Ngoswe. Mwanamke hatarajiwi kumfuata mume wake katika starehe zake.
Hawa anasema tu 6. Nimetoka wapi SMS?
Pia tunaona ukijitokeza pale ambapo unapata kwamba haruhusiwi kupeana hotuba mbele ya watu. Tumiwa na Sagilu anaposema mwanamke yoyote hajawahi kunikataa mimi Sagilu, sembuse wewe. Pia pale ambapo tunaarifiwa kwamba mkewe Sagilu alikuwa anajua kwamba mumewe alikuwa mzinzi, lakini alimvumilia tu. Hii ni kutokana na utamaduni uliokuwepo pale. Tunaona kuna ubabe dume. Mwanaume anapomtumia mwanamke kwa ajili ya kutoshelesha uchu zake. Kwa mfano wale wanaume waliokuwa katika Red Beats Lodgings walikuwa wakiwatumia ule makahaba ili kutosheleza hamu zao za kimapenzi. Pia kuna mtu kama Cheia ambaye anatumiwa na Sagilu. Huu ni ubabe dume wa hali ya juu. Unapata kwamba kuna wanaume kama Ngoswe ambaye alikuwa akichukua wasichana na kisha kuwaacha, alikuwa anawabadilisha badilisha. Inajitokeza pale ambapo Mrima anasema kwamba hawezi enda nyumbani na kutunzwa kama mtoto. Mrima anasema hamuoni kwamba mila hairuhusu mie nikatunzwe na mke kama mgonjwa, ukurasa 100, au mmesahau mikatale ya utamaduni kwa sababu mnaishi mjini? Mrima aliwauliza akina Ronaldo walipokuja kumchukua kutoka hospitalini baada ya kutolewa majani alipokuwa mlevi. 101 inasema siwezi kuvunja mila kwenda kutunzwa kama mtoto. Hamuoni sina kazi, sina chochote, nitawapa nini mtoto wangu?